Karibu ili niweze kuwapasha yale ambayo yametendeka, mpenzi mtazamaji, hii leo siku ya 7 mwezi ni wa 8 mwaka 2025. Mimi ni Mr. Eagle Ezra. Tafadhali usiangalie kanda hii kama haujaweza kupiga subscription. Njia moja ya kusapoti Ezra ni kupiga subscription. Na vile vile niruhusu ni washukuru wale wote ambao mnazidi kunitumia kitu kidogo. Mwenyezi Mungu awabariki hicho kitu kidogo na kitumia kwa minajili ya matibabu. So ladies and gentlemen, straight ili niweze kuwaeleza yale ambayo yametendeka. Habari za hivi punde zinasema kwamba ndege ya kijeshi military chopper imeweza kuanguka na kuwaka moto kisha ikaisha kabisa. Yani imewaka moto imeisha kabisa, hata kipande kimoja hakijaweza kusalia cha kuweza kutambua yeyote ambaye alikuwa ndani upande wa Mwihoko Estate. So ndege hii imeanguka upande wa Dagala area Mwihoko, karibu na Nairobi, lakini Kiambu County. Unajua Kiambu na Nairobi zinabakana. So ndege hii iliweza kuanguka upande wa Dagala Mwihoko karibu na Nairobi, lakini Kiambu County, na ni ndege ya kijeshi. Watu wote ambao walikuwa ndani, mpenzi mtazamaji, wamechomeka, wameisha kabisa, beyond recognition, hawawezi wakatambulika. Wale ambao wameweza kufika katika mahala hapo ni wanajeshi pamoja na wananchi wa Mwihoko kuweza kujaribu kuokoa angalau wachache, lakini sasa wamefika, wamepata kwamba ndege imeungua, imeisha. Na unajua kipindi ambapo hii ndege iliweza kuanguka, iliangukia nyumba za watu upande huo wa Dagala Mwihoko, Kiambu County, karibu na Nairobi. So nyumba zimeweza kuchomeka, zingine zimeweza kuanguka chini, zingine zinachomeka. So nimeweza kuona kanda ambayo nakuchezea, wananchi wakibomoa vioo wakijaribu kuokoa wale ambao wameweza kunaswa ndani ya nyumba. Unanielewa mpenzi mtazamaji? So wananchi wameweza kusema kwamba hili tukio ni tukio mbaya kabisa, kwa sababu ndege imeungua, hata kipande kimoja hakijaweza kusalia, licha kwamba wale wazima moto pamoja na ambulances zilikuwa zimefika katika mahala hapo. Ninakuomba uweze kuangalia hii video, uangalie jinsi ambavyo situation ilikuwa, alafu tutaendelea mbele.
So this is Mwihoko, na hivi ndivyo mambo iko hapa. Ni ndege imeanguka Mwihoko, vile unaona hapo hivyo. Hii ni rescue inaendelea. Hii ni gari ya Ruiru ya moto ya wanajeshi, imeisha maji, imeendea maji. So hii ndege inasemekana ni ya wanajeshi, na so far it is beyond recognition. Ndege imeisha, imepita na nyumba Mwihoko. It is a disaster. You can see people are here in thousands. People are here in thousands because wanasema ile sauti wamesikia hawajaisikia. This is the situation, guys. This is the situation. This is the situation. You can see. Hawa ni wananchi wamejaa hapa. Wananchi wamejaa hapa. This is terrible. This is terrible. Mwihoko sio kuzuri. Ambulances, ambulances, watu wengine wamepatwa kwa nyumba ndani. So kuna uwezekano kuna wengine walikuwa ndani ya nyumba. And ndege so far hakuna mtu amepatikana hata mmoja. Ni helikopta ya wanajeshi. Helikopta ya wanajeshi. Hatujui ni nani aliyekuwa ndani. Hatujui ni nani, lakini ni ya wanajeshi. It's a military chopper. This is Mwihoko. This is Mwihoko. Things are not okay. Mambo hapa ni live na ni mbaya.
Imelipuka. Kila kitu. Imelipuka, imeenda, zimeisha.
Kuna watu. Sasa ndio tunataka kujua. Ndege iko. Ishaisha. Maji kuisha. Wewe unauliza ndege. Ndege imeisha. Hapa kuna watu.
Oh, ini mlango hii.
Hiyo ni ndege ya kijeshi, mtazamaji, ambayo inaungua, ambayo inachomeka. Katika taifa letu la Kenya, ndege za kijeshi zinaheshimika, na ndege hizi za kijeshi sana sana huwabeba watu ambao wanaitwa wanasiasa, moso the president and the deputy president mostly, kwa sababu hizi ndege ni za kijeshi na ziko entitled kumbeba rais na naibu rais. So nimeweza kuona comments online Wakenya wakiuliza so and so alikuwa ndani, so and so alikuwa ndani. Sitaki kutaja, lakini mnaelewa jinsi ambavyo Wakenya wanauliza so and so alikuwa ndani, kwa sababu hii ni ndege ya kijeshi na ndege hii ya kijeshi huwa inabeba rais na naibu wake wakati mwingine. Si mnaelewa hizi ndege za kijeshi huwa zinaendeshwa na wanajeshi, zinalindwa na wanajeshi. Lakini hii ndege inaonekana kwamba ilikuwa imeenda kwenye ziara za kikazi. Sasa ilikuwa inarudi Nairobi, kipindi ambapo iliweza kupata itilafu ya kimitambo ikaanguka, kisha ikaweza kuchomeka. So habari hii ya ndege ya kijeshi kuweza kuanguka kisha kuchomeka beyond recognition, na mnaelewa ndege za kijeshi huwa zinabeba wanajeshi pamoja na rais pamoja na naibu rais, inakuja ama inabeba ama zinabeba wale wanasiasa mashuhuri katika taifa letu la Kenya. Habari hizi zinakuja siku moja peke yake baada ya aliyekuwa waziri wa biashara pamoja na waziri wa utumishi wa umma, kisha pamoja na aliyekuwa mshauri wa rais wa kiuchumi aliyeweza kujiuzulu Moses Kuria kutoa prophecy, kutoa unabii wake kwamba kabla ya mwaka 2027 kuna wanasiasa wawili watakufa. Oh yes, si maneno yangu ambayo napika mpenzi mtazamaji. Moses Kuria alisema kwamba kabla hatujafika 2027 wanasiasa wawili watakufa. Hakusema watakufa kivipi, ila ni unabii wake aliweza kuutoa. So Moses Kuria ameweza kuzungumza hivyo. Ndege hii ya kijeshi imeweza kuanguka, imechomeka. Watu ambao walikuwa ndani wote wamechomeka beyond recognition. Lakini taarifa kamili haijaweza kutolewa, Wakenya waweze kuambiwa ni akina nani walikuwa pale ndani ndege ya kijeshi.
Manake mimi naangalia vile hii nchi inaenda, padri, tuombe maombi mengi sana. Mimi naona hatuendi vizuri. Na mimi naona Mungu vile tumetoa kafara hapa katika ibada ya misa, Mungu anataka kafara pia, na atapita na watu hapa. Na mimi ndio nikasema wacha nijiondoe asipite na mimi, kwa sababu mimi naona Mungu atachukua watu wawili, moja wawili tu, aseme sababu sitakasirikia hawa wote, wacha nipite na KJ na Kadosi. Kwa hiyo tuchunge sana.
Sababu Mungu akikasirika hana dawa ingine isipokuwa kafara. Na atapita na watu wengine wakubwa sana hapa. Mimi nimejiondoa hapo kwa sababu sitaki Mungu apite na mimi, kwa sababu tumemkasirisha Mungu. Na padre atawaambia na atawahakikishia, Mungu akikasirika lazima moshi ipande juu, na ni moshi ya kafara. Ole wako kama itakuwa ni wewe Mheshimiwa Imwatok ama Spika Ngodi, uchunge Mungu asipite na wewe. Na mimi naomba hii kitu kimoja. Siku ya Ijumaa, siku ya Jumapili ijayo itakuwa tarehe 10 mwezi wa 8 2025. Mwaka wa 2027 Mungu akitujalia tutachaguana tarehe 10 mwezi wa 8. Tuko miaka 2 imebaki. Tafadhali wananchi, wewe uwe wa one term, wewe uwe wa two term, tusimame na Kenya long term.
Kuna mambo mengine ambayo Moses Kuria anazungumza, Wakenya wanachukulia kimzaha. Moses Kuria hajawahi toa unabii ambao haujaweza kutimizika. Ninakumbuka baada ya uchaguzi wa mwaka 2022, 2022, maandamano ya Azimio yakaanza. Moses Kuria akawa hosted kwenye kituo kimoja hapa nchini, akasema kwamba hivi karibuni Raila Odinga atafanya kazi na William Ruto. Wakenya wakateta wakasema, haiwezekani, baba ni baba, baba hawezi kufanya kazi na William Ruto. Haikupita hata mwaka moja, William Ruto sasa hivi na Raila Odinga wao ndio wanapanga jinsi ambavyo taifa letu la Kenya linaendeshwa kutoka ikulu kuu ya Kenya. Oh yes, Kuria predicted akiwa upande wa Homa Bay, kipindi ambapo cha kusherehekea Gladys Wanga kuchaguliwa kama chairperson wa chama cha ODM, alisema hivi: kabla ya 2027 vuguvugu jipya litakuja la wanasiasa wanakuja pamoja ili kuweza kumtoa William Ruto mamlakani, na yeye hatakuwa kwa serikali, atajiunga na hilo vuguvugu kuweza kuhakikisha kwamba hataweza kusalia nje asije akachaguliwa. Huo ni unabii. Sometimes we take lightly what Moses Kuria says, but what you don't know, they come to pass. Those prophecies of Moses Kuria, they come to pass. Angalia, alizungumza juzi, leo ni ndege ya kijeshi imeanguka. Na ndege ya kijeshi inakwambia kwamba inabeba watu mashuhuri. Hatujui ni akina nani walikuwa pale ndani, licha kwamba wameungua, wameisha. So Wakenya, hey, Wakenya na washangaa kweli. Wanauliza nani alikuwa pale ndani? Nani alikuwa? I think mnamjua. Nani huyo mwenye nafikiria? Mwenye anabebwa na ndege ya kijeshi. Wakenya wanaulizana nani alikuwa ndani? Nani alikuwa ndani? Ni wakati sasa serikali inapaswa kuweza kuhakikisha kwamba wanafanyia ndege za kijeshi kitu ambacho kinaitwa thorough services kabla ndege hizi hazijaweza kupaa angani kuelekea ziara ambazo zimeweza kupangiwa. Kuna kipindi ambacho Gachagua alipokuwa mamlakani alinyimwa ndege, serikali ikajitokeza ikasema kwamba ndege huu tangia mtu mwenye aliitwa ama mtu tangia Ogolla akufe, ndege sasa zinapaswa kuweza kukaguliwa, some parts, some spare parts haziko, zinaenda kuchukuliwa sijui ni kutoka Russia, so lazima ndege iweze kukaguliwa kabla Gachagua hajaweza kupewa. Kama vifaa, vipuli, spare parts za kuweza kuunda ndege zinakosekana, wacha serikali ihakikishe kwamba wanafanyia hizi ndege za kijeshi services ambazo zinahitajika kwa mapema kabla ndege hizi kuweza kupaa angani. Sijui wazo lako ni lipi kuhusiana na hii ndege ya kijeshi ambayo imeweza kuungua beyond recognition. See you in the next video. Mwenyezi Mungu akubariki. Asanteni sana.